Ndugu waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla, tumeitana kwa siku hii ya leo ili tuweze kuzungumzia mambo kadhaa, lakini agenda kubwa ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba mwaka huu 2024 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na zoezi maalum la uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo litajumuisha uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, yaani wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe watano. Ndugu waandishi wa habari, uchaguzi huu ni muhimu pengine kuliko jambo lolote. Nitumie nafasi hii kueleza machache mchakato wa awali mpaka kufikia kwenye uchaguzi wa viongozi hawa kama nilivyokushataja. Taifa linajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Na kama nilivyosema ni kuchagua viongozi watano, yaani wajumbe pamoja na mwenyekiti au wenye viti wa serikali za mitaa. Wakazi wanatakiwa kujiandikisha katika vituo vilivyopo katika maeneo wanayoishi ili majina yao kuweza kujumuishwa katika orodha ya wapiga kura watakaopiga kura kwa siku ya uchaguzi. Sifa muhimu za mwananchi katika kujiandikisha na kushiriki katika uchaguzi huu: moja, awe raia wa Tanzania; lakini mbili, awe na umri wa miaka 18 au zaidi; na tatu, awe ni mkazi wa eneo la kitongoji au mtaa unaohusika. Nne, asiwe na ugonjwa wa akili uliothibitishwa na daktari, anayejitambua vizuri na kufahamu umuhimu wa uchaguzi huu; na tano, awe amejiandikisha kupiga kura katika kitongoji au mtaa husika. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu uhakiki wa maeneo ya kiutawala, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeshafanya uhakiki wa maeneo ya kiutawala katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na ikumbuke tu kwamba maeneo yote yamebaki kama yalivyokuwa awali, yaani wilaya 5, tarafa 12, kata 102 na mitaa 564. Hivyo uchaguzi huu wa serikali za mitaa utafanyika katika mitaa yote 564 katika mgawanyo ufuatao: wilaya ya Ilala mitaa 159, Kinondoni 106, Temeke 142, Kigamboni 67 na Ubungo 90. Ndugu waandishi wa habari, uchaguzi wa serikali za mitaa huongozwa na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka husika ambazo huandaliwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Aidha, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeshatoa rasimu ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na imeshapokea maoni ya wadau mbalimbali juu ya kanuni hizo muhimu ambazo zitakuwa ni kanuni halisi zinazotarajiwa kutolewa hivi karibuni. Ndugu waandishi wa habari, tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 litatolewa kwa kuzingatia kanuni husika za uchaguzi huo na litaonyesha taratibu za kuzingatiwa na ratiba yote ya utekelezaji wa zoezi la uchaguzi. Aidha, hatua zinazoendelea ni pamoja na maandalizi ya vifaa mbalimbali vya uchaguzi, uhakiki wa vituo vya kuhakikisha wapiga kura wanapiga kura zao, uelimishaji wa umma juu ya uchaguzi huu na pamoja na mambo mengineyo ya msingi. Mkoa pamoja na halmashauri zote zinaendelea kufanya maandalizi yote muhimu kwa ajili ya kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika kwa ukamilifu mkubwa na kila mwananchi katika eneo husika anapata fursa ya kushiriki, kuchagua ama kuchaguliwa. Hivyo wananchi wote mnahamasishwa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mtaa kwa mwaka 2024. Lakini pia mnahamasishwa taratibu zote zitakapokuwa sawa kujitokeza kwa wingi ili kujiandikisha na jina lako liwe katika orodha ya watakaopiga kura za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, aidha wananchi nawahimiza kuendelea kufuatilia kwa karibu sana matangazo na maelekezo yatakayokuwa yanatolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI chini ya kiongozi wetu ndugu yetu Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya na halmashauri husika.
Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyokushasema, uchaguzi wowote ule ili uwe wa huru na haki lazima ufuatiwe ama utanguliwe na michakato kadhaa ambayo itamsaidia mwananchi kuweza kupiga kura. Jambo la kwanza kwa kifupi sana, kama nilivyokushasema, ni elimu kubwa kwa mpiga kura ili aweze kufahamu msingi na thamani ya uchaguzi huo. Lakini jambo la pili la umuhimu sana ni kuhakikisha tunamuinua kwa kumpa elimu Mtanzania yoyote ashiriki kuchagua ama ashiriki kuchaguliwa. Lakini jambo la tatu la muhimu, kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika 2025, uchaguzi huu wa serikali za mitaa huandaa maono au maoni ya wananchi kwa kuchagua viongozi katika levo zao ambao watakuwa ni wawakilishi muhimu wa mambo yao kule kwenye serikali za mitaa. Kwa ni muhimu sana kwa kila Mtanzania na hasa mwana Dar es Salaam kuhakikisha kwanza anajitokeza ili kujiandikisha, ili jina lake liweze kutokea kwenye orodha ya wapiga kura, na mwisho wa siku aweze kuwa mshiriki mkubwa katika kupiga kura hizo. Niwahakikishie ndugu waandishi wa habari, mazingira yote katika mkoa wetu wa Dar es Salaam yata accommodate hali zote za uchaguzi kuwa wa huru na haki. Mtu yoyote kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inampa hiari ya kujiunga na chama chochote, kumchagua mtu yoyote bila kuvunja taratibu wala sheria zilizowekwa na nchi au na wizara au na chombo chochote. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nihitimishe tu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwanademokrasia wa kwanza katika nchi yetu, na kwa mantiki hiyo ni wito wake kuwaomba Watanzania na hasa wana Dar es Salaam wote kuhakikisha tunashiriki kwa kiasi cha kutosha ili tuweze kuchagua viongozi tunaowataka, na mwisho tuepuke malalamiko kwa kuchagua au kwa kutohusika kuchagua viongozi ambao hawatakuja kuwa na msaada kwetu. Kuwa chama cha upinzani au kuwa chama chochote cha kisiasa si ugomvi katika nchi ya Tanzania, bali ni utamaduni wa kikatiba unaotaka mgombea wa aina yoyote kwanza awe na itikadi ya chama kitakachompitisha kuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti au wajumbe watano kama nilivyokushasema awali. Na baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, nawashukuruni sana na mkawe mabalozi wema katika kuhamasisha Watanzania wote, katika kuhamasisha wana Dar es Salaam wote kuweza kuwa na taaluma hii ya awali tunapoelekea kwenye maandalizi muhimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni tofauti na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka 2024, mwaka 2025. Uchaguzi mkuu una kitu kinaitwa daftari la kudumu la mpiga kura ambalo huwa linafanyiwa maboresho kila tunapokaribia uchaguzi huo. Na kwa mantiki hiyo uchaguzi huu tunaozungumzia sasa ni tofauti na ule utakaofanyika mwakani wa daftari la maboresho na daftari la kudumu kwa mpiga kura. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa huwa inaandaliwa orodha ya wapiga kura kila kipindi cha uchaguzi, na daftari hili au tuseme orodha hii huwa haiboreshwi. Yaani hatuwezi kusema uboreshaji wa daftari la mpiga kura wa serikali za mitaa. Hapana. Uboreshaji wa daftari la mpiga kura ni kwa ajili ya uchaguzi mmoja tu ambao ni uchaguzi mkuu unaochagua Mheshimiwa Rais, unaochagua wabunge, unaochagua madiwani, unaochagua wawakilishi kwa upande wa Tanzania visiwani. Kwa leo tunazungumzia ni orodha ya kawaida ya wapiga kura ambao watashiriki kupiga kura kwenye serikali, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaochagua mwenyekiti na unaochagua wajumbe watano, ambao hawa michakato yake huanza moja kwa moja kwenye vyama husika kuja moja kwa moja mpaka kumpata huyo mwenyekiti kabla tujaingia kwenye uchaguzi mwingine. Ndugu waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla, tumeitana kwa siku hii ya leo ili tuweze kuzungumzia mambo kadhaa, lakini agenda kubwa ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba mwaka huu 2024 serikali ya Jamhuri ya